Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Bwana Yesu asifiwe, wapendwa watazamaji na wasikilizaji. Basi ninatumaini nyie nyote ni wazima wa afya, na mimi pia niliopo hapa katika hichi kipindi ni mzima wa afya. Basi ninawakaribisha tena katika masaa haya mazuri, masaa ya jioni, masaa ambayo tunapokwenda kujifunza somo la 325 lenye kichwa cha somo kinachosema mtikisiko au mpepeto mkubwa miongoni mwa Waadventista wa Sabato. Tunaendelea na sehemu ya tatu. Katika nyakati hizi za mwisho, mtazamaji, Mungu anataka kubaini kati ya wale wanaomtumikia na wale ambao hawamtumikii. Wale ambao wanaomtumikia anataka watiwe muhuri katika vipaji vya nyuso zao, na wale ambao hawamtumikii katika hizi nyakati za mwisho, Mungu anataka kuwapepeta kama vile chuya zinavyopepetwa kutoka katika mchele ulio safi. Karibuni Kenya, Rwanda na kona zote za dunia, tujifunze kwa pamoja ili mimi na wewe tuweze kuchagua ni upande upi tutakaosimama katika hizi nyakati za mwisho kabla mlango wa rehema hujafungwa. Upo nami James katika siku hii ya leo kama mwenyekiti wako wa siku zote. Lakini pia tupo naye mchungaji Tula ambaye kazi yake ni kuwaamsha watu kutoka katika usingizi wa kiroho. Na kabla ya kuendelea zaidi, ninaomba nimkaribishe tupatie ombi. Baada ya ombi tuweze kuendelea. Karibu.
Asante. Wapendwa, habari ya jioni. Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu, na kabla ya kuanza somo, naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tuko mbele yako haya masaa ya jioni tukiliitia jina lako takatifu na kuomba ya kwamba Baba, tusamee maovu yetu yote, ututakase kwa damu ya mwanao iliyomwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi, na uwe pamoja nasi masaa haya ambapo tunasikia sauti yako ikitualika kuachana na dunia. Tupe Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu ili tukaweze kunena kwa ujasiri ujumbe wa Eliya na kuishi ujumbe wa Eliya. Bwana, Tunajua kwamba mjumbe ana ujumbe na anafanana na ujumbe. Hebu tunapohubiri maisha yetu yakaweze kuakisi tabia yako, ili wote wanaotuona wajue kwamba tumekutana na wewe. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Somo la 325 lenye kichwa kinachosema mtikisiko au mpepeto mkubwa miongoni mwa Waadventista wa Sabato, na hii ni sehemu ya tatu na ndio tunamalizia. Labda kama tutakuja kuongezea baadaye. Mwenyekiti wangu, naomba unisomee fungu la maandiko kutoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 19 na mstari wa 17.
Akamwambia, kwani kuniuliza habari ya wema? Aliye mwema ni mmoja, lakini ukitaka kuingia katika uzima, zishike amri.
Asante. Tuanze na utangulizi. Warumi sura ya kwanza mstari wa 4 hadi wa 5 anasema, na kudhihirishwa kwa uweza kuwa mwana wa Mungu kwa jinsi ya Roho ya utakatifu, kwa ufufuo wa wafu, Yesu Kristo Bwana wetu, ambaye katika yeye tulipokea neema na utume, ili mataifa yote wapate kujitiisha kwa imani kwa ajili ya jina lake. Na Yohana 14:23 anasema, Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Hii ni sehemu ya tatu na ya mwisho ya jumbe za kuwasilisha kwa watu wa Mungu kwa njia ya onyo kuhusu mpepeto au mtikisiko mkuu unaoendelea sasa miongoni mwa watu wake. Wengi wanajipepeta au wanajitikisa wenyewe kutoka katika ufalme wa Mungu kwa kuchukua msimamo upande usiofaa wa masuala haya. Kwa kweli haingewezekana kutia chumvi umuhimu wa kweli inavyohusiana na masuala haya mazito zaidi yenye kutikisa yanayowakabili watu wa Mungu leo. Je, tunaokolewa kwa neema bila matendo yoyote? Huo ndio wimbo wa warokole, ndio wimbo wa hawa wanaoguswa rohoni, na ndio wimbo wa shetani. Uadventista ulioasi pamoja na Ukristo uliozoeleka tunaita mainline Christianity umetafsiri vibaya maneno ya Paulo kwa athari kwamba tunaokolewa kwa neema na sio kwa matendo, ili mtu yeyote asije akajisifu. Hata hivyo, mstari unaofuata unasema kwamba tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende kazi njema. Yakobo anasema kwamba mtu huhesabiwa haki kwa matendo na sio kwa imani pekee. Je, ni azimio gani kwa hili linaloonekana kukanganya katika maandiko? Naomba nisomee Waefeso sura ya 2 mstari wa 9 hadi wa 10.
Inasema hivi, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu, maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu, tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo.
Asante. Asema, mwaona kwamba mwanadamu huhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo yake, si kwa imani peke yake. Vivyo hivyo na Rahabu yule kahaba naye, je, hakuhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo hapo alipowakaribisha wajumbe akawatoa nje kwa njia nyingine? Maana kama vile mwili pasipo roho umekufa, vivyo hivyo na imani pasipo matendo imekufa. Yakobo sura ya 2 mstari wa 24 hadi wa 26. Ukweli kamili wa jambo hilo unatatuliwa kwa tafsiri kwamba tunapokufa kikamilifu kwa ubinafsi na kujitoa kwa Bwana kwa toba kamili kwa ajili ya dhambi zote zinazojulikana, Kristo hutupatia imani na neema kwa ajili ya utii, Na tunapotumia neema yake, uwezeshwaji wake wa Roho Mtakatifu kulingana na Warumi 1:5, inahesabiwa kwetu kuwa haki kama vile utii wa Ibrahimu ulivyokuwa. Lakini uwezo sio wetu. Kwa hivyo hakuna mtu anayeweza kujivunia. Nguvu zote zinatoka kwa Roho Mtakatifu. Mtu yeyote asije akajisifu. Hiki ndicho Yakobo anamaanisha. Hivi ndivyo Paulo anamaanisha anaposema kwamba tumeokolewa kwa neema pekee, mtu awaye yote asije akajisifu. Ukristo uliozoeleka unamtafsiri Paulo kwa njia tofauti. Wanahitimisha kwamba tunachohitaji kufanya ni kutubu mara moja na tunaokolewa daima. Once saved, always saved. Anasema wakati tunapookolewa, tunaokolewa daima. Once saved, always saved, regardless of what you do, bila kujali kile unachokifanya, kwa sababu kwao haiwezekani kushinda kwa neema ya Kristo. Kwa hivyo wanaenda mbali zaidi na kuondoa sheria kabisa, kwa sababu kama hawawezi kushinda, hawahitaji sheria. Yote wanayohitaji ni neema ya bei nafuu, cheap grace wanayoamini, ambayo ni msamiati tu bila nguvu au neema iliyotolewa kwa ajili ya utii na utume, kulingana na Warumi 1 mstari wa 5. Ilikuwa ni watu kama Geoffrey J. Paxton na Desmond Ford waliopotosha kundi kubwa la Waadventista kwenye kiti cha enzi cha pepo la neema nafuu. Njia ambayo Paxton na Ukristo uliozoeleka hufanana na Ukatoliki ni katika theolojia yao ya tenda dhambi na ukumbuke kutubu, ambayo mtu hawezi kushinda kama Kristo alivyoshinda. Mtu daima hutegemea kabisa neema ya bei nafuu inayosamehe, lakini haimwezeshi kwa kutoa neema kwa ajili ya utii kulingana na Warumi 1:5. Aya hii itamkomesha mfadhili yeyote wa dhati katika njia zake na kusababisha kufikiria tena neno neema na yote inayokumbatia. Nisome Warumi 1:5.
Mjumbe wa Mungu Paulo anasema, ambaye katika yeye tulipokea neema na utume, ili mataifa yote wapate kujitisha kwa imani kwa ajili ya jina lake.
Asante. Fundisho la baada ya kuokolewa daima umeokolewa. Once saved, always saved. Napatikana katika mtandao huu anasema allaboutgod.com/once saved always saved. Sema Biblia inafundisha kuhusu ukengeufu kutoka kwenye ukweli, uasi kutoka kwenye ukweli wakati wa mwisho. Hii pekee inathibitisha kwamba mtu anaweza kuanguka nje ya hali ya kuokolewa. Ni nani angeweza kukanusha kwamba Sauli aliwahi kuokolewa ijapokuwa alipoteza wokovu? Unaweza kusoma hiyo katika whiteestate.org/books/pp#pp61.html. Nisome Waebrania 10 mstari wa 26.
Maana kama tukifanya dhambi kusudi baada ya kuupokea ujuzi wa ile kweli, haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi.
Aya hiyo hapo juu inafasiriwa na wafafanuzi wote wa Biblia kuwa na maana ya kudumu katika dhambi ya kukusudia baada ya kupokea ujuzi wa kweli. Mtu akishapata ukweli safi, hakuna kinachobaki cha kumlainisha. Dhambi inayoendelea baada ya kujua ukweli ni upinzani dhidi ya Roho Mtakatifu, na mwendelezo wa upinzani kama huo unaweza kumfukuza Roho Mtakatifu milele. Lakini kwa kawaida inakubaliwa kwamba maadamu mtu ana nia ya dhati ya kufanya lililo sawa, tumaini bado linabaki. Anasema tangu katikati ya miaka ya 1950 Waadventista wengi wamepokea neema ya bei nafuu, kwa hivyo wanaendelea kuondoa sheria pia. Hii ndiyo sababu hatimaye wataondoa Sabato pia. Yaani, hebu nisomee huu utabiri wa mjumbe wa Mungu Ellen G. White katika Review and Herald Volume 1 ukurasa 405 safu ya 3.
Mjumbe wa Mungu anasema hivi: Bwana ana mateto na wale wanaojiita watu wake siku hizi za mwisho. Katika mateto haya, watu katika nyadhifa za kuwajibika watachukua njia kinyume kabisa na ile iliyochukuliwa na Nehemia. Sio tu kwamba wataikataa na kuidharau Sabato wenyewe, lakini watajaribu kuiondoa kutoka kwa wengine kwa kuizika chini katika takataka za mila na desturi. Katika makanisa na mikusanyiko mikubwa mikubwa ya wazi, wachungaji watawasihi watu juu ya umuhimu wa kutunza siku ya kwanza ya juma.
Yaani mpaka ufikie hatua ya kutunza siku ya kwanza ya juma, maana yake sheria ulisha iondoa. Mjumbe wa Mungu anaenda kuleta omega ya uasi namna hii. Adui wa roho amejaribu kuleta kile kinachodhaniwa kwamba ni uamsho mkuu ambao ungetokea kwa Waadventista wa Sabato, na kwamba uamsho huu ungefuatana na kuacha mafundisho yaliyo nguzo za imani yetu na kujihusisha na kitendo cha kulipangilia upya kanisa. Mjumbe anauliza, kama uamsho huu ungetokea, nini kingetendeka? Yeye mwenyewe anajijibu, anasema kanuni za ukweli ambazo Mungu katika hekima yake amelipatia kanisa la masalio zingeachwa, dini yetu ingebadilishwa, kanuni za msingi ambazo ndizo zimelitegemeza kanisa katika kazi yake kwa miaka 50 sasa zingehesabiwa kama makosa. Jumuiya mpya au shirika jipya lingefanya nini? Lingeundwa au lingesimamishwa. Vitabu vya mpango mpya vingeandikwa. Mfumo wa falsafa za akili ya kidunia ungeletwa kanisani. Waanzilishi wa mfumo huu wangeenda mijini na kufanya kazi kubwa na ya ajabu. Sabato kwa hakika ingechukuliwa bila uzito, hali kadhalika na Mungu aliyeiumba. Hakuna ambacho kingeweza kusimama kinyume na mfumo mpya. Viongozi wangefundisha kwamba wema ni bora zaidi kuliko kosa, lakini Mungu akiwa ameondolewa, wangeweka mategemeo yao katika nguvu za mwanadamu ambaye bila Mungu ni bure. Selected Messages Volume 1 kurasa 204 hadi 205. Kuanzia katikati ya miaka 1950, upeo wa hatari wa mtikisiko au mpepeto hasa ulitokea ndani ya Uadventista kuhusu Injili ya kweli, asili ya Kristo na jukumu la kuhesabiwa haki na utakaso katika maisha ya Mkristo. Wanaoguswa rohoni au evangelicals, Dr. Walter Martin na Dr. Donald Grey Barnhouse walifanya mazungumzo na viongozi wa Waadventista Leroy Edwin Froom na Roy Allen Anderson. Wengine walihusishwa, lakini watu hao walikuwa wahusika wakuu, the main players. Ili kufupisha hadithi ndefu, Walter Martin alitaka kupima theolojia ya SDA kabla ya kuwataja kama dhehebu lisilo halisi au cult katika kitabu chake kinachokuja kilichokuwa kinaitwa Kingdom of the Cults, kitabu kama la kurasa 600. Unaweza ukaipata katika mitandao hiyo nimekuwekea, kama unataka kulisoma hilo ni kitabu lote, lakini ni kitabu likubwa, ni kurasa 600. Mpaka uwe na bidii katika kusoma, lakini mambo mengi yaliyoelezwa humo ni utumbo utumbo tu wa nini wa hawa watu tunaita mainline Christianity. Wakati Dr. Martin alipofika katika makao makuu ya Waadventista huko Washington DC, alienda kwenye ofisi ya Review and Herald iliyokuwa ng'ambo ya mtaa kutoka mahali alipokuwa akikutana na Froom na Anderson, na akaona kitabu pale chenye kichwa Bible Reading for the Home Circle. Akitumia kitabu hicho, Martin aliona kauli juu ya asili ya ubinadamu wa Kristo, kisema kwamba alikuwa na mwili wetu wenye dhambi. Nasikia hapo jamani? Alichukizwa na alipoambia Froom na Anderson juu ya ugunduzi huu, walionekana kuchukizwa pia, baada ya kushangilia, kumbe hao walikuwa ni waasi tu. Hii ni ajabu wakati Biblia inasema kwamba Kristo alikuja katika mfano wa mwili wenye dhambi.
Lakini Martin na viongozi wa SDA, Froom na Anderson waliamini kwamba Kristo hakuwa na mwili wetu wenye dhambi, lakini tu mfanano wake. Ellen White alisema kwamba Kristo kwa kweli alichukua asili yetu na madhara ya miaka 4000 ya dhambi, wakati hakufanya dhambi mwenyewe bila shaka. Martin pia aliibua dhana ya Waadventista kwamba upatanisho ulikuwa bado unafanywa mbinguni, kwamba tuko katika siku kuu ya au siku halisi ya upatanisho tangu mwaka 1844, wakati yeye na wanaoguswa rohoni waliamini kwamba upatanisho ulikamilishwa kabisa msalabani na hakuna kingine cha kukamilishwa isipokuwa Kristo kuingia mara moja katika patakatifu pa mbinguni juu. Matokeo ya haya yote yalikuwa kwamba ilizua mwanzo wa mpepeto au mtikisiko mkuu katika Uadventista, mkuu zaidi tangu mwaka 1888, na kwa hakika ikaleta upya mabishano mengi ya mgogoro wa mwaka 1888. Mnamo mwaka 1988 kulikuwa na sherehe ya karne moja au miaka 100 tangu 1888. Nadhani kilele chake ndicho hiyo inaitwa, ndio kutoa kitabu la kishetani inaitwa 27 Fundamental Beliefs, a Biblical Exposition. Unaweza kupata katika mtandao ambao nimekuwekea hapo. Geoffrey J. Paxton pamoja na Desmond Ford walikuwa na mvuto kwa Waadventista wengi. Amekuwa mhudumu aliyewekewa mikono katika kanisa la Anglikana la Australia. Yeye ni mhitimu wa chuo cha theolojia cha Australia na chuo kikuu cha Queensland. Unaweza ukapata hiyo katika Wikipedia kama unataka kumfuatilia. Habari njema kwa Waadventista wa Sabato, kutikiswa au kupepetwa kwa Waadventista. Geoffrey J. Paxton aliandika kwamba eti Waadventista wa mpepeto unaotokea, lakini kumbuka huyu sio Msabato, ni Mwanglikana. Yaani kuna watu wengine unakuta ni Waanglikana, Wakatoliki, hata Majezuiti wanaangalia, wanajua kanisa la SDA ilikuwa limechaguliwa, lakini viongozi wamebugi nini step. Hitimisho, kupepetwa kwa Waadventista. Tuanze na sehemu ya kwanza. Waadventista wa kisasa hasa katika miaka 1970 unakinzana juu ya asili ya Injili ya Paulo na wana matengenezo. Vipengele viwili vinavyotofautiana, yani Uprotestanti na Ukatoliki wa Kirumi, vimekuwepo kila wakati katika tafsiri ya Waadventista ya Injili. Lakini katika kipindi cha kisasa vimeibuka kama theolojia mbili zilizokomaa tofauti. Ufafanuzi wa Kiprotestanti wa Injili unasimama juu ya mafanikio ya Kikristo na ya ujio wake ya miaka ya 1950 na 1960. Mtazamo wa Ukatoliki wa Kirumi, ili uweze kuendelea na kukua, lazima ufagilie mbali miaka 20 ya maendeleo ya kithiolojia, kwa kuwa unatazama mkazo wa Kikristo na ujio wa miaka ya 1950 na 1960 kama kinyume na uwepo wake wa kitheolojia. Ikiwa mbinu hii ya mwisho itashinda ndani ya Waadventista wa Sabato, basi hakuna shaka katika akili ya mwandishi huyu kwamba mchakato huu unapaswa kufafanua tena madai yake. Yaani mafundisho ya Kikatoliki yakiruhusiwa, inabidi tena tufafanue huu mchakato ulikuwa na maana gani. Lakini hawawezi kushinda, masalio watabeba nini? Nuru. Kwani ni jinsi gani mtu ataendeleza kazi ya wanamatengenezo kwa kuchukua injili yao na kuiboresha kulingana na injili ya Ukatoliki wa Kirumi? Yaani hiki ambacho uongozi umekifanya ni kuboresha injili ya Kirumi, injili ya Kikatoliki, kitu ambacho sicho. Ikiwa Uadventista una mchango wa kipekee, kuna shaka kidogo kwamba upo katika eneo la elimu ya mambo yajayo au soteriology. Eschatology. Wanazuoni wengi wa matengenezo wangekubali haraka kwamba matengenezo yalipungukiwa tu mtazamo kamili wa elimu ya mambo yajayo, yani eschatology, unaopatana na kitovu chake cha imani.
Hata hivyo, ikiwa kanisa la Waadventista litazungumza kwa uzito juu ya kuendeleza matengenezo, lazima lifafanue mchango wake wa elimu ya mambo yajayo kwa njia inayojenga juu yake badala ya kuharibu msingi uliowekwa na wana matengenezo. Tukiangalia historia ya Uadventista kwa ujumla, tunashuku kwamba madai ya awali ya kuendeleza matengenezo yalifanywa kwa mtindo wa jumla hasa. Inawezekana hata matengenezo ya kanisa yalifahamika kwa mtazamo wa kithiolojia wa waanzilishi wa awali. Hata hivyo, mchakato huo umekuwa kwa kiasi kikubwa tangu nyakati hizo, na ni vigumu kuona jinsi wafafanuzi wa imani ya Waadventista waliobobea zaidi wanavyoweza kuwa wajinga katika madai yao ya kusimama katika mkondo wa matengenezo. Mzigo wa uwakilishi mwaminifu zaidi wa matengenezo uko juu ya Waadventista wa siku hizi. Lakini Waadventista wa siku hizi wameshaasi. Kama wameshaasi, watasemaje mzigo wa matengenezo uko juu ya Waadventista wa siku hizi? Tungesema huyu alitakiwa kujua undani wa Waadventista kwamba ni wana matengenezo ndio wanaweza kufanya nini? Kubeba mzigo wa matengenezo, lakini kanisa lililoasi la SDA haliwezi kubeba matengenezo. Hiki ni kitu ambacho hakukifahamu. Kiini cha tatizo katika Uadventista wa kisasa kiko katika kufahamu uhusiano wa kuhesabiwa haki na utakaso. Ulikuwa ni uhusiano wao ufaao ambao ulisimama kwenye moyo wa matengenezo. Bila shaka wale Waadventista wanaosisitiza kwamba kuhesabiwa haki kwa imani kunamaanisha kuhesabiwa haki na utakaso, wanafanya hivyo kwa njia ya dhati ya kuhesabiwa sheria, ya kuheshimu sheria ya Mungu na kuepuka mtego wa kupinga sheria. Lakini ni kweli vile vile kwamba wale ambao wamejumuisha utakaso katika kifungu cha haki kwa imani wamefanya hivyo dhidi ya hukumu bora ya Paulo na wana matengenezo. Zaidi ya hayo, kujumuishwa kumehesabiwa kuunganishwa. Upeo wa mtazamo huu wa haki kwa imani unapatikana katika theolojia ya H.E. Douglas na uongozi wa Review and Herald wa kanisa. Hapa Injili inalinganishwa na mwamini. Rumi na Uprotestanti mamboleo mwingi, kwa mfano Schleiermacher, wamefanya jambo lile lile. Haya ni matokeo yasiyoepukika ya kuchanganya kuhesabiwa haki na utakaso. Katika theolojia hii, daraja au mwamini ni ujumbe, umbali usio na kikomo wa ubora katika Mwokozi Mungu, mwanadamu na wale anaowaokoa unastahilishwa ili kuwe na tofauti ya kiasi tu. Badala ya kuwa mwokozi wa kipekee, Yesu anakuwa mtu wa kielelezo. Kumwiga Kristo kunameza imani katika mafanikio yake ya Mungu mwanadamu, pamoja na mwenendo wa kimaadili unaochochewa na mafanikio hayo. Yeyote aliye na ufahamu mdogo wa Injili ya matengenezo hatakosa kuona kwamba theolojia ya Douglas inapatana zaidi na Rumi kuliko wana matengenezo. Unasikia? Douglas au Wasabato walio asiasi hawa. Kuzungumza juu yake kama kuendeleza kazi ya matengenezo ni kubadilisha maana ya maneno wazi. Narudia, ni lazima tujihadhari tusio na hekima kuliko Paulo na wana matengenezo katika suala hili la haki kwa imani. Zaidi ya mara moja mwandishi huyu amekutana na mawazo yanayosema hakika hivyo ndivyo haki kwa imani inavyotumika katika Paulo, lakini sisi Waadventista tumechagua kuitumia kwa njia hii, yaani kujumuisha kuhesabiwa haki na utakaso. Aina hii ya mtazamo hubeba hatari kubwa. Namba moja, hatari kuu ni kwamba matumizi ya kipekee ya Waadventista ya maelezo yatabadilisha sana matumizi ya matengenezo ya Paulo. Tunaamini hii imetokea. Huyu ni outsider, mtu wa nje ambaye hawezi kuelewa vurumai zinazoendelea ndani ya kanisa la SDA. Anapokuta haya mavitabu anayachukua, anasema mbona huyu Paxton anafanana tu na nini? Douglas anafanana tu na Warumi. Sasa hawa ni majezuiti walioingia ndani. Namba mbili, Aina hii ya mtazamo inahimiza mashaka miongoni mwa wanaoguswa rohoni kwamba Waadventista wanataka kusimama juu ya Biblia baada ya kuwa chini ya Biblia. Namba tatu, hata kama matumizi tofauti ya usemi wa kibiblia hayakubadilisha maana yake, matumizi kama hayo bado yanapaswa kutiliwa shaka, hasa ikiwa usemi huo ndio msingi wa ujumbe wa Biblia. Mwandishi huyu anakumbushwa mahubiri mengi sana juu ya mafungu ya Biblia, ingawa yanaweza kuwa hayasemi jambo lisilo sahihi, hayasemi kile ambacho kifungu kinasema. Ingawa yanaweza kusema ukweli wa kitheolojia, matumizi ya fungu yanachanganya watu kuhusu kile ambacho Biblia inasema. Hivyo watu wanahimizwa kuondoka kutoka kwenye ujumbe wa Biblia. Sehemu ya pili. Katika sehemu hii ningependa kujipatia uhuru zaidi kuliko nilio nao katika kipindi cha uwasilishaji wangu hadi sasa. Sababu ni kwamba mradi huu una maslahi zaidi kwangu ya kitaaluma. Kwa sababu moja, siamini kwamba haki inatendeka kwa Waadventista au harakati zake ikiwa ninatazama msimamo wake kwa mtazamo wa kielimu uliojitenga tu. Ni dhahiri kwamba katika uchunguzi wangu wa kitovu kikuu cha Uadventista, Waadventista wanataka nijichunguze. Kwa mtazamo wangu mwenyewe, siwezi kujizuia ila kupendezwa sana na utume wa Waadventista. Mimi ni mwanakanisa ambaye anasimama katika mapokeo ya matengenezo. Tangu lini Anglikana wakasimama kwenye mapokeo ya matengenezo? Anglikana, Katoliki, hao tunaita ni kama nini? Makanisa ya kiliturujia, Lutherani, Anglikana na Katoliki. Hawezi kusimama kwenye matengenezo. Yeye anasema anasimama kwenye matengenezo, lakini hakuna. Kwa hiyo ninapendezwa zaidi kidogo na mchakato ambao bila aibu unanijulisha kwamba umeinuliwa na Mungu ili kuendeleza kazi ya matengenezo katika njia ambayo siwezi. Mara nilipohakikishiwa msimamo wa kimsingi wa Kikristo wa Waadventista wa Sabato, niliamua kutekeleza kazi yangu katika roho ya mtu ambaye yuko tayari kufundishwa hata kama ni kutoka kwenye chanzo kisichotarajiwa. Hivyo nakusudia kuwa mkweli na muwazi, kwa kuwa ninaamini hivyo ndivyo Mwadventista wa kweli angenitaka niwe. Kumbuka huyu ni outsider, anatafuta kujua ukweli, lakini ukweli wote anayeweza kujua ni aliyezaliwa ndani ya kanisa la SDA na kukaa angalau miaka 10. Moja, kwa kuanzia mchakato wa marejeo, wakati mambo yote yanazingatiwa, yamefanyika vizuri ajabu. Nasikia anavyoanza kusifia kutoka kwa kikundi kidogo kisichoeleweka na kilichotengwa cha wakimbizi kutoka kwa wafuasi wa mila, kimekuwa na kuwa shirika la kibinadamu la kutisha ulimwenguni. Chochote kanuni ya imani ya mtu au uwazi hawezi kukana ukweli huu kwamba Waadventista wametoka kwa kikundi kadogo lakini kakakua. Nini kilichokuwa nyuma yao? Namba mbili, zaidi ya hayo, Mwadventista ni yule ambaye yuko katika dhati kabisa juu ya utekelezaji wa kile anachoamini kuwa ni utume wake maalum kutoka kwa Mungu. Bila kujali mtu anafikiria nini kuhusu jinsi Mwadventista ametekeleza utume huu, ukweli kwamba yeye ni mja mwenye bidii sana hauwezi kupingwa. Wala bidii hii sio tu shauku ya upofu ya kidini katika hali nyingi. Katika miaka ya uchunguzi wangu katika Uadventista, nimekumbana na hali ya fundisho la kuhesabiwa haki kwa imani ambalo halilingani na mahali pengine popote. Wengi wa Waadventista wa cheo na wa kawaida ambao nimekutana nao wakiwa wameuzwa kabisa kwenye Injili ya kuhesabiwa haki bure katika Kristo. Tatu, kipengele kingine cha ufahamu wa Mwadventista kinastahili pongezi. Mwadventista ana bidii kwa ajili ya sheria ya Mungu. Bidii kwa ajili ya sheria ya Mungu na kushika sheria siyo visawe. Ingawa baadhi ya watu wenye bidii kwa ajili ya sheria wanaweza kutuhimiza kufanya mlingano huo. Hata hivyo, Waadventista wengi ambao nimekutana nao wana bidii kwa ajili ya sheria ya Mungu Kama kielelezo cha ukweli wa kuhesabiwa haki katika maisha ya mwamini. Ili kulieleza kwa njia nyingine, Mwadventista anahangaika kushikilia kuhesabiwa haki kwa neema na hukumu kulingana na matendo katika mvutano wao ufaao wa kibiblia. Anaamini kwamba msisitizo mkubwa juu ya wa kwanza umemaanisha kupunguzwa kutoka kwa wa mwisho. Sikia hapo jamani. Wasiwasi huu wa kushikilia kuhesabiwa haki kwa neema na hukumu kulingana na matendo katika mvutano ufaao lazima upongezwe na wote wanaotaka kuchukua mtazamo wa kibiblia kwa uzito. Uhusiano ufaao wa sheria na Injili katika maisha ya kila siku ya mtu ni muhimu, haswa katika enzi ya hisia hafifu na maadili ya hali. Baada ya kusema haya yote na kwa njia yoyote bila kukusudia kuyapunguza, ningependa kueleza baadhi ya vipengele vya kutatanisha vya Uadventista vinavyohusiana jambo kuu la kitabu hiki. Namba 1, Jumuiya ya Waadventista inatoa ushahidi mkubwa wa kujitenga, si ndio? Kwamba kujitenga, lakini sasa hivi wameshaingia kwenye nini? Kwenye muungano. Tulitakiwa kuwa peculiar, kujitenga, kujitenga. Kwa nini kujitenga? Sisi ndio tuna ujumbe, lakini wameenda wakajikanyaga kanyaga. Mwandishi anaenda kusema hii ilikuwa hasa katika miongo ya mwanzo ya mchakato na bado inapatikana leo, ingawa kwa kiwango kidogo. Leo imeshakuwa kwa kiwango. Waasisi wa mapema wa Waadventista wa Sabato walielekea kuamini kwamba njiwa wa Roho Mtakatifu aliruka moja kwa moja kutoka kwa mitume hadi kwenye mabega yao wenyewe kwa kusimama mara kwa mara katika kipindi cha kati. Walipuuza kwa upole karibu historia nzima ya maendeleo ya mafundisho katika kanisa la Kristo. Nasikia jamani, imani ya waasisi ni kwamba Roho Mtakatifu aliruka kutoka kwa mitume akaja kwenye mabega yao, na wao ndio walikuwa na ujumbe wa kupeleka kwa ulimwengu na kuwaita watu watoke Babeli, na kwamba kupitia wao Yesu angekuja, si ndio jamani? Lakini baada ya wao kufa, hawa Waadventista wetu wa kisasa wamepunguza hata umbali wao na kusema kwamba wao tena sio watu tofauti na wengine. Angalizo, kujitenga haimaanishi kuwa dhehebu tofauti, bali kutenda kana kwamba hakuna madhehebu mengine. Mwisho wa angalizo, si ndio? Nini isolationism maana yake mimi ndio mwenye ujumbe, hata kama mengine hapo ninyi mnawanga Yerusalemu, ninyi mnafanya biashara zenu. Hiyo ndio itakuwa kuwa msimamo. Anasema bei ambayo jumuiya ya Waadventista imelipa kwa hili ni kwamba imelazimika kurudia makosa ya nyuma. Inafurahisha kuona jinsi Waadventista umeingiza upya mapambano ya kimafundisho ya kanisa katika vizazi. Mchakato huo umejitahidi kupitia kipindi cha uhalali mkavu, yani legalism, masuala ya utatu Trinitarianism na Ukristo Christology, swala la asili ya upatanisho, na sasa umejiingiza katika mzozo juu ya mambo yajayo soteriology, si ndio jamani? Au mambo ya wokovu. Inapaswa kuja kama onyo kwa Waadventista kwamba wakati kanisa la Kikristo lilipofikia suala la soteriolojia au mambo ya wokovu katika karne ya 16, kulikuwa na mgawanyiko mkubwa katika safu zake. Hata sasa hivi ndani ya kanisa la Waadventista kuna nini? Mgawanyiko. Kwa nini mgawanyiko? Waovu wanaoelekea Rumi na hawa wanaotafuta kwenda wapi? Kurejea kwenye kuhuisha matengenezo ya Martin Luther. Mapambano mengi yasiyo ya lazima na mashaka mengi yasiyo ya lazima kutoka kwa Wakristo wengine yangekuwa yameepukwa kama Waadventista wa awali wangekuwa wamekubali kwamba Roho Mtakatifu alikuwa akifanya kazi vizuri kabla ya jumuiya ya mabaki au masalio kuingia kwenye mandhari. Nasikia jamani, huyu hajui eti wangekubali. Lazima tufuate facts. Mungu alikuwa akilitoa kanisa kutoka Babeli, na sasa anapowaita wao kama mchakato wa mwisho, walitakiwa kusimama kama watu wa pekee. Sema kujitenga huku bado kuna ushahidi leo, na nimekutana nako zaidi ya mara moja katika utafiti wangu wa mchakato.
Wakati katika roho ya uchunguzi wa uaminifu nilitembelea Baraza Kuu la Waadventista wa Sabato huko Washington DC, nilipata kusita miongoni mwa viongozi kuwa waaminifu kuhusu mgogoro wa kanisa juu ya asili ya Injili. Nilikutana na jitihada ya kweli ya kunihakikishia kwamba mambo yalikuwa sawa katika jumuiya ya Masalio, wakati nilijua muda huo huo isivyo. Chapisho hili ni kukataa kuwaruhusu ndugu zangu Waadventista fursa ya kushughulikia jambo hilo pembeni. Sababu ya kukataa kwangu ni kwamba nina hakika kwamba pambano ambalo kanisa la Waadventista linapitia kwa sasa ni pambano ambalo linawahusu Wakristo wote wanaoguswa rohoni au evangelicals. Na sababu yangu ya kuamini hivi ndivyo Wasabato wenyewe wamenifundisha. Mnasikia jamani kwamba kuna pambano linaendelea, kuna huko kuna fukuto ndani, lakini anasema ni kwa faida hata ya nini? Ya wanaoguswa rohoni. Iangalie hivi, Mwadventista ameenda kwenye maumivu makali kunihakikisha kwamba Mungu amemuinua ili kusahihisha kutofahamu kwangu kuhusu Injili ya matengenezo na kwa hivyo kusitisha mwelekeo wangu kuelekea Ukatoliki wa Kirumi. Na bado Waadventista huko katika pambano la uzima na mauti juu ya hali halisi ya Injili ndani ya safu zake wenyewe. Je, nisipendezwe na mgogoro huo? Na je, Waprotestanti waasi wote hawapaswi kupendezwa nao pia? Lakini ni nani atasikiliza jumuiya kuhusu Injili ikiwa jumuiya hiyo yenyewe haiwezi kukubaliana juu ya Injili ni nini? Eti tukubaliane, hatuwezi kukubaliana nini na waovu. Yani ni kanisa la SDA, huyu mwandishi ni outsider, mtu wa nje, anataka kwamba ule mvutano ulioko ndani yetu tufika hatua tufanye nini? Tukubaliane. Hapana, kuna makundi mawili ndani ya Uadventista, wale wanaoelekea Rumi na wanaoelekea wapi? Mbinguni. Huu mvutano usidhani kwamba utapozwa mpaka Yesu anakuja. Na hili huyu mwandishi ambaye ni outsider halijui. Ninashuku kwamba hii ndiyo sababu viongozi wa Baraza Kuu walijaribu kupunguza mapambano nilipotembelea Washington DC. Bila shaka walikuwa na hofu kwamba ujuzi wa mgogoro huu ungefanya madai yao ya kijinga yasiaminike katika ulimwengu wa Kiprotestanti. Hata hivyo, kama nilivyotafuta kutaja, ni haki tu kwamba Waprotestanti wanaoguswa rohoni wafahamishwe kuhusu mtikisiko au mpepeto unaotokea ndani ya Waadventista leo. Eti nao hao wapagani nao au wanaoguswa rohoni wajulishwe nini juu ya nini mtikisiko huu, wataujua wakati wa Sunday law. Sasa hivi hata ukiwaambia hawezi kuelewa. Namba 2, sifa nyingine ambayo nimeiona ndani ya Uadventista ni ushindi, si ndio? Triumphalism. Ngoja niseme haraka kwamba ikiwa mtu yeyote angeshawishiwa kupata ushindi, angekuwa ni mtu anayeamini kwa unyofu kwamba yeye ndiye mtu wa pekee wa Mungu wa siku za mwisho. Hata hivyo, ushindi sio msingi wa mchakato na kuna maonyo ya kutosha katika maandiko. Kwa mfano, Marko 10 mstari wa 42 hadi 45, kuwaweka Waadventista na kwa jambo hilo sisi sote kuwa macho. Pia kuna maonyo ya kutosha katika maandishi ya Ellen G. White ili kuwashawishi Waadventista kwamba kujipenda kwa kiburi na tabia ya kuwa sheria juu yako mwenyewe ni kinyume na roho ya unabii. Ufunuo 19 mstari wa 10. Huyu anatafsiri visivyo. Natoa angalizo. Fikiria kifuatacho kama mfano wa ushindi katika ibada ya Baraza Kuu, yani tarehe 9 Januari 9, 1976. Robert H. Pearson alisema, nasikia hii na nukuu, wakati wewe na mimi tulipojiunga na familia ya Baraza Kuu, kitu cha pekee kilitutokea. Tunapoanza kazi katika ofisi ya Baraza Kuu, tunakuwa sehemu ya kile ambacho maongozi yanaelezea kama mamlaka kuu ya Mungu duniani. Sisi sote ni kitu cha pekee machoni pa Mungu. Uhusiano wetu na kanisa letu na maeneo ya ulimwengu, sisi kwa sisi na kwa kazi tuliyokabidhiwa ni vya kipekee.
Sisi ni sehemu ya mamlaka ya juu zaidi ambayo Mungu anayo duniani, sijui hata kuliko ya Papa. Huyu ni Pearson. Majengo haya matatu sio majengo ya kawaida bwana, si yalijengwa na matofali tu. Majengo haya yanaunda mahali palipowekwa wakfu ambapo Mungu kupitia watumishi wake aliyowaweka, wewe na mimi, huongoza kazi yake kote duniani. Wakati sisi tulio hapa kama watendakazi wa Baraza Kuu tunaendelea na huduma yetu ya kipekee kwake, hebu tukumbuke kwamba sisi kila siku, kila saa, kwa muda ni sehemu ya kundi la viongozi wanaounda mamlaka kuu ya Mungu duniani. Nasikia eti wanaunda mamlaka kuu ya nini? Ya Mungu duniani. Huyu ni Robert H. Pearson, The Ministry, Juni 1976. Huyu mwandishi anasema, Papa Paulo, tafadhali sikiliza hilo. Mchunguzi mwenye kutafakari hangeweza ila kuona kwamba eklesiolojia, elimu ya nini? Ya kanisa hii inayofanana na Rumi inatokana na elimu ya yajayo, soteriology, ya tabia ile ile. Mwisho wa angalizo. Kanisa la ushindi na uongozi wa ushindi hautakuwa wepesi kutubu na kukiri makosa waziwazi. Kukiri bila sifa kwamba makosa yamefanywa ni nadra katika Uadventista. Chukua kwa mfano, sawa? Chukua kwa mfano kipindi cha miaka ya 1950 hadi 1970. Kitabu Questions on Doctrine, mwandishi anasema kilikuwa kizuizi halisi na mafundisho ya Waadventista wa zamani juu ya Ukristo, hasa suala la asili ya dhambi ya Kristo. Hata hivyo, kwa maarifa yangu hapakuwa na ukiri mmoja wa wazi wa jambo hili kwa washiriki wa cheo na wa kawaida wa kanisa la Waadventista au kwa ulimwengu wa wanaoguswa rohoni wa Kiprotestanti ambao ndio walifanya nao mikutano. Kwa nini? Kwa nini ilifunikwa kwa kusema kwamba ni wachache tu wenye kichaa cha wenda wazimu walishikilia na kufundisha kile ambacho kilikuwa ni msimamo wa Waadventista kabla ya wakati huo? Kwa sasa kuna ushahidi wa kubatilisha kile kilichoandikwa katika Questions on Doctrine. Nasikia jamani, kwa sasa nimewasikia viongozi wa Waadventista wakizungumza kama uzushi mbaya sana. Wanajua kwamba Questions on Doctrine ni uzushi mbaya sana. Nimeona barua kutoka Washington DC zikiweka wazi kwamba uongozi wa sasa wa kanisa unapingana sana na kitabu hicho. Kwa mara nyingine tena, hakuna kauli moja wazi kwa athari hii. Kando kabisa na Waprotestanti wanaoguswa rohoni ambao waliongozwa kuamini kwamba Questions on Doctrine inawakilisha fikra rasmi ya kanisa. Waadventista wengi wa vyeo na wa kawaida wao katika mkanganyiko kuhusu hali yake ya sasa kati ya viongozi wa kanisa. Mbona kimya hiki chote? Je, uongozi wa Adventista hautaki ulimwengu wa Protestanti wanaoguswa rohoni kujua kwamba umefanya makosa makubwa? Huu mvurugano ndani ya kanisa, shida ni nini? Omega ya uasi iliyotoa kitabu Questions on Doctrine chenye uzushi mkubwa, lakini wanakiri mdomoni kuandika kwamba tumekosea, wako tayari. Huyu Mwanglikana anaendelea kusema, chukulia pia swala mgogoro wa uongozi wa Robert Brinsmead katika miaka ya 1960. Ulimpinga Brinsmead na ukawatumia Dr. Heppenstall na Dr. Ford katika mchakato huo. Kisha katika miaka ya 1970 Brinsmead aligeuzwa kuwa kwenye nafasi ya Heppenstall na Ford. Mtu angetarajia viongozi wawe na furaha tele. Bado ukweli unaokaribia kuelezeka ni kwamba viongozi wa kanisa kupitia Review and Herald hasa wamekubali msimamo wa zamani wa Brinsmead na kwa sasa, na kwa upande wa Dr. Ford angalau wameleta nyenzo zao za nguvu za awali chini ya shinikizo. Hoja inayotaka kueleza ni hii: hakuna hata neno moja la kukiri hadharani kuhusu sura hii ambalo limetoka kwa uongozi wa kanisa. Uongozi si unaongozwa na majezuiti na Wakatoliki, utatoka ukiri? Sio rahisi. Huyu ni mwandishi anategemea kwamba ukiri hautakiri.
Kuna ukimya wa kushangaza tu kuhusu ukweli kwamba kile kilichopingwa katika miaka ya 1960 sasa kinakumbatiwa. Kwa nini kuna ukosefu wa uwazi? Je, uongozi huu unaweza kutubu kweli? Katika kupitia tena msukumo mkuu wa Uadventista, nimekuwa na shauku ya kuona uwiano wa kushangaza kati ya tabia ya uongozi wakati wa uamsho wa mwaka 1888 na jukumu la uongozi leo katika mgogoro wa sasa. Je, mtikisiko au mpepeto wa sasa ni 1888 inarudiwa tena? Eti huyu anauliza hivi, mtikisiko, mpepeto wa sasa unaoendelea katika kanisa la SDA ni 1888 inarudiwa tena? Mimi naweza kumjibu ndiyo, inarudiwa tena, lakini sio kwa kutumia uongozi, ni kutumia hawa ambao wamejiondoa kanisa la masalio, ambao wanasalia nyumbani, ndio atamaliza hii kazi. Ngoja nitoe mifano michache ya kile ninachozungumza. Katika kujadili masuala na baadhi ya viongozi wa kanisa huko Washington DC, nilikutana na uhakikisho kwamba hakuna Mwadventista katika nchi ambaye hajui kuhesabiwa haki kwa imani pekee ni nini. Je, Uriah Smith wakati huo mhariri wa Review and Herald hakusema jambo lile lile hasa katika kuitikia uamsho ambao Waggoner na Jones walikuwa wakileta? Uriah Smith, Our Righteousness, Review and Herald, 11 Juni 1889, Idem, Our Righteousness Again, IBD, Julai 2, 1889. Kumbuka huyu ni outsider, ni mtu wa nje. Huwezi kuelewa mchakato Ukatoliki au Pentekoste mpaka umekaamu angalau miaka 10. Unaweza ukaenda ukachukua vitabu vyao lakini usiujue vizuri. Vivyo hivyo, hofu kuu ya Uriah Smith ilikuwa kwamba mkazo mpya wa Waggoner na Jones ulikuwa sawa na fundisho la Wababeli wa Kiprotestanti. Je, jibu kama hilo halijaja katika mtikisiko au mpepeto wa sasa? Ni vitu vili tofauti. Mwaka 1888 ni kukataa haki kwa imani. Sasa hivi omega ya uasi. Kama angetokea mtu akavieleza wazi katika uongozi, huenda wangemuelewa, lakini uongozi hauko tayari kukiri nini? Kosa. Je, hakujawa na woga ulioonyeshwa kwamba mkazo mpya wa kuhesabiwa haki ndani ya Waadventista ni kupitishwa kwa dini ya Kiprotestanti ya Babeli? Zaidi ya hayo, katika upeo wa hatari wa mwaka 1888 na katika mapambano ya sasa, nimeona mwito wa kurudi kwenye Waadventista wa kihistoria na wale wanaopinga uamsho wa kuhesabiwa haki kwa imani. Nasikia jamani, hicho ndicho anachokiona, lakini alitakiwa kukaa ndani ili atujue. Je, kanisa la Waadventista wa Sabato linawezaje kuyaita makanisa ya wanaoguswa rohoni ya Kiprotestanti kwenye toba wakati linatoa ushahidi mdogo hasa miongoni mwa uongozi wake wa kujua toba ya kweli ni nini hasa? Pengine kwa kuzingatia baadhi ya marejeo ya toba katika matoleo ya hivi karibuni ya Review and Herald, ninapaswa kuweka wazi hilo. Ninarejelea toba juu ya mambo makuu ya kithiolojia na sio toba ya dirisha kwenye masuala ya kando. Bila shaka ninachowaambia ndugu zangu katika jumuiya ya Waadventista, nawaambia madhehebu yangu ya Wakristo kila mahali. Tuombe ili tusiwe kama Esau ambaye alitafuta toba na hakuipata. Namba 3, kuna tofauti ya Waadventista ya kupinga sheria. Hakuna yeyote anayetaka kuchukua Biblia kwa uzito anayepaswa kubishana na hofu hii. Tunahitaji hapa sio kuikosoa kama hivyo, lakini badala yake ni kuvuta usikivu usiofaa kwenye ofisi isiyo na afya ambayo inashikilia mara kwa mara katika Uadventista. Hofu ya kupinga sheria mara nyingi huwaingiza Waadventista katika kosa lililo kinyume la kushika sheria kupita kiasi au legalism. Uhalali na upingaji ni vya kuepukwa. Makosa yote mawili yanatafuta kumwibia Mungu utukufu wake, lakini Waadventista lazima wajihadhari na kufikiri kwamba uhalali au legalism ni mdogo kati ya maovu hayo mawili. Jaribio ndani ya Uadventista kuweka utakaso katika kifungu cha haki kwa imani ni jitihada ya kuepuka imani ya kupinga sheria.
Kuna hofu kwamba ikiwa kuhesabiwa haki kutasisitizwa, utakaso utapewa mkazo mdogo. Lakini hofu hii siyo ya kibiblia. Sio tu kwamba sio ya kibiblia, lakini kutojumuisha utakaso kutoka kwenye kifungu cha haki kwa imani kwa hakika kunakomesha upinga sheria. Sheria inaheshimiwa pale tu kunapokuwa na ukiri usio na sifa kwamba matakwa yake yote katika hali yake kali zaidi yanatimizwa katika kutenda na kufa kwa Yesu Mungu mtu. Hii ni habari njema. Hata hivyo, inapopendekezwa kwamba kushika sheria kwa mwamini kunajumuisha sehemu ya habari njema au kitu kizima, kama katika theolojia ya Douglas, basi sheria hiyo inavunjiwa heshima, kwani juhudi zote za mwamini katika maisha yake katika maisha haya kamwe hazifikii kiwango cha Mungu mwenyewe katika Mungu mtu, Yesu wa Nazareti. Jumuiya ya Waadventista lazima ishinde aina ya mwitikio wa kupinga sheria inayoleta uhalali, ikiwa ni kuonesha ulimwengu wa Kiprotestanti uhusiano sahihi kati ya sheria na Injili. Kanisa la SDA haliwezi kuonyesha kwa sababu wao wenyewe katika uongozi wana rangi za kinyonga. Angalizo, kauli iliyo hapo juu ni pale Paxton anapofanya imani yake halisi kwa wazi kama mchana. Yesu alikidhi mahitaji yote ya sheria pale msalabani. Je, hii inalinganaje na mawaidha ya Yesu anaposema akamwambia, kwani kuniuliza habari ya wema? Aliye mwema ni mmoja, lakini ukitaka kuingia katika uzima zishike amri. Mathayo 19 mstari wa 17. Ni dhahiri sharti la kuingia katika uzima, naam uzima wa milele, ni kuzishika amri. Hilo haliwezekani kwa wanadamu, lakini sio kwa Kristo kufanya ndani yetu, ikiwa tunakabidhi mapenzi yetu kwake. Anaweka amri zake mioyoni mwetu ili kuzifanya chini ya Agano Jipya. Lakini kulingana na Injili ya Paxton na Ukristo uliozoeleka, haya yote yalitimizwa katika kutenda na kufa kwa Yesu msalabani, Mungu mtu. Kwa hivyo Mathayo 19:17 inakuwa vazi lisilo na maana kulingana na Injili ya Paxton ambayo ni ile ya Ukristo uliozoeleka. Mwisho wa angalizo. Namba 4. Hatimaye ningependa kutoa maoni yangu kuhusu matumizi ya Ellen G. White. Kumbuka huyu ni mtu wa nje. Yaani ikiwa wasomi wa theolojia wenyewe wanashindwa kuelewa maandishi ya Ellen G. White, je, huyu mpita mbali? Sasa hebu sikiliza. Anasema, hatimaye ningependa kutoa maoni yangu kuhusu matumizi ya Ellen G. White katika mtikisiko au mpepeto wa sasa ndani ya Uadventista. Ninapomtafsiri Mama White kwa ubora wake, namsikia akiita jumuiya ya Waadventista kurudi kwenye Biblia kama kanuni ya mwisho katika masuala yote ya mabishano. Anasema hivi katika Christ Object Lessons ukurasa wa 39 hadi 40. Hebu nisomee hapo bana. Soma nawe hiyo nukuu.
Mjumbe wa Mungu anasema hivi: Biblia inapaswa kuwasilishwa kama neno la Mungu asiye na mwisho, kama mwisho wa mabishano yote na msingi wa imani yote.
Nasikia. Bado katika mtikisiko au mpepeto wa sasa ndani ya Uadventista, nimeona msongamano mkubwa wa kukimbilia kwenye maandishi mengi ya Ellen White kutafuta kauli zitakazoleta hoja dhidi ya mpinzani. Hii haimaanishi chochote kuhusu makusanyo au compilations ya kutisha ambayo yanavunja msemo huu na ule nje ya muktadha na kisha kuyaweka kando kando ili kuunda neno la mwisho lenye mamlaka katika mapambano. Kitendo cha aina hii hakiheshimu Biblia wala Mama White. Ni ishara ya kusikitisha ya watu wanaomchukua mwanadamu mwingine hata kama ana kipawa au anatumiwa na Mungu na kumweka juu ya Biblia na yeye mwenyewe. Nipende kutoa angalizo, Mathayo 19:17 ni Biblia. Mwisho wa angalizo. Anaona kwamba wanakimbilia maandiko ya Ellen G. White, walio ndani wache wayakimbilie na yatatoa jibu, ila yeye kwa sababu ni mpita nje, hajayasoma, hawezi kuelewa kwamba yana nini. Hiyo siyo yote. Nilitaja kuwa Mama White aliandika kwa kiasi kikubwa. Maandishi hayo yalitukia kwa muda mrefu, yalifanyika katika muktadha maalum, Na alisimama katika uhusiano wa uhakika kwa kila mmoja. Ili kutumia maandishi hayo kwa usahihi, ili kutoyawakilisha vibaya, kunahitaji ujuzi mkubwa zaidi kuliko inavyoonyeshwa kwa ujumla. Ndio kweli, ujuzi mkubwa unafanya nini? Unahitajika, nao mojawapo ni kuacha dhambi, ambapo hao wa Ukristo uliozoeleka sio rahisi, atafika atasoma, lakini hawezi kuelewa. Ninajua kwa hakika kwamba baadhi ya wasomi ndani ya Waadventista wanajali sana matumizi ya juujuu na ya kitoto yaliyofanywa na maandishi ya Ellen White. Ana pua ya nta, amegeuzwa huku na kisha kule na kisha huku tena. Iwapo Waadventista wanataka kumleta Mama White mahali ambapo hana mamlaka hata kidogo katika mchakato wao, waache waendelee kutumia maandishi yake, nasikia, kama chanzo cha kupata hoja kwenye mizozo yao au mabishano yao ndani ya kanisa. Mwisho wa kufanya kushika nafasi zote ni kutochukua nafasi yoyote. Anasema kwamba tutumie kwenye mizozo yetu ya ndani, lakini sio kutetea nini. Lakini Ellen G. White akitafsiriwa vizuri pamoja na Biblia havipingani. Kusema kweli, wale Waadventista wanaotumia Ellen G. White wataelewa mambo vizuri zaidi kuliko wasiotumia nini vitabu vya Ellen G. White. Anglikana, Pentecost, Baptist hawezi kunizidi uwezo wa kutafsiri hata mambo ya nyakati hizi kama ningemtumia Ellen G. White. Wao wana mahali wanafikia, hawezi kwenda mbali zaidi. Ninaogopa sana kwamba matumizi yaliyofanywa na Mama White katika Waadventista wa Sabato ni ushuhuda wa mtazamo usio wa Kiprotestanti kuelekea Biblia. Mnasikia jamani? Hey, hawezi kuelewa kwamba sisi tunafaidikaje. Ninaogopa kwamba Waadventista wengi wana Ukatoliki wa Kirumi. Je, tunaweza kusema hivyo tena? Hawa walioasi sawa na mtazamo wa nini wa Kirumi? Imani kwamba Biblia ni ngumu sana kwa Wakristo wenye cheo na wa kawaida kufahamu. Badala ya Biblia wanamgeukia Mama White ili kuambia kile ambacho Mungu anasema. Viongozi, wanathiolojia na wachungaji wa kanisa lazima wakubali kulaumiwa kwa hali hii ya mambo. Nani mwingine amewafundisha walei kuwa na tabia kama hii? Ngoja niseme wazi kwamba maadamu hali hii ipo, Waadventista hauna tumaini la kuwashawishi Waprotestanti na wanaoguswa rohoni ambao wanadai kuwa wana matengenezo wakiwa na sola scriptura yao, Biblia pekee, kama mababa zao. Huyu naye haelewi vizuri Waadventista. Outsider, mtu wa nje, huwezi kuelewa vizuri. Uadventista ungeacha upumbavu hasa katika uongozi, wakanyoka kwenye Biblia na roho ya unabii, uamsho mkubwa ungetokea na wangeweza kuvuta watu wengi wa nje kama huyu Paxton nani Mwanglikana kujua kwamba sisi ndio wana matengenezo wa kweli. Angalizo. Je, Mathayo 19:17 ni ngumu sana kwa Paxton na wenye vyeo na wa kawaida katika Ukristo uliozoeleka kufahamu? Sababu kuu ya msingi ya ukengeufu uliopo katika uongozi na safu ya Waadventista wa Sabato ni kwa sababu ya kuwasilisha kwao injili ya uongo ya Babeli ambayo hatuwezi kushinda na hatuhitaji, kwa sababu Kristo alifanya yote kwa ajili yetu msalabani. Kwa hiyo wanaamini kwamba hawawezi kufanya uasi wowote na kwamba ni kawaida tu kufanya kile wanachofanya, yaani dhambi ya wazi. Mwisho wa angalizo. Nasikia hawawezi kufanya nini? Kutubu. Ninahitimisha na agizo kwa viongozi wa kanisa, wanatheolojia na wachungaji. Biblia na Biblia pekee inapaswa kuwa kanuni yetu ya imani, kifungo cha pekee cha muungano. Wote wanaoinamia neno hili takatifu watakuwa katika uwiano. Maoni na mawazo yetu wenyewe hayapaswi kudhibiti juhudi zetu. Mwanadamu anateleza katika makosa, lakini neno la Mungu halikosei. Baada ya kubishana wao kwa wao, hebu watu wamwinue Bwana. Hebu tukabiliane na upinzani wote kama alivyofanya Bwana wetu akisema, imeandikwa. Hebu tuinue bendera ambayo imeandikwa Biblia, kanuni yetu ya imani na nidhamu. Ellen G. White, Selected Messages, Volume 1, kurasa 416. Amemnukuu Ellen G. White kwa sababu anasema tuinue nini? Biblia. Lakini Biblia Tumia vitabu vya Ellen G. White utaielewa vizuri zaidi. Mwisho, makala ifuatayo ni ya Dr. Elwin Gani. Nimeweka hapo chanzo. Anasema ijapokuwa mwandishi kasisi wa Anglikana analichukulia kanisa la Waadventista wa Sabato kama kundi la Kikristo la kweli na anakataa shitaka la kuwa ni dhehebu lisilo halisi, anazua maswali kuhusu madai kwamba mchakato wa Waadventista ni uendelevu, upanuzi na ukamilishaji wa mwisho kwa matengenezo ya karne ya 16. Nasikia jamani, anafanya nini? Anazua maswali, lakini ndivyo ilivyo, ni mwendelezo na upanuaji. Viongozi walioasi ndio kosa, kwa sababu wameshinda kueleza ulimwengu kwamba imani yetu ilikuwa ya namna gani. Anasema kwamba moyo wa imani ya matengenezo ulikuwa ni fundisho la kuhesabiwa haki ambalo Luther, Calvin na wana matengenezo wengine walilifafanua kuwa tendo la mahakama la Mungu la kumtangaza muamini kuwa mwenye haki kwa misingi ya sifa za Kristo. Dhana yoyote ya kuhesabiwa haki kama kufanya haki inaachwa na Paxton kwenye tabaka la Ukatoliki wa zama za kati na utatu. Huu hapa ndio msingi wa ukosoaji wake mkuu wa Uadventista wa Sabato. Anahisi kwamba kwa kiasi kikubwa au kidogo, waandishi wengi wa Waadventista isipokuwa watu wachache wa wakati mmoja wamerudi kwenye Ukatoliki wa Kirumi, ama kwa kufafanua, kuhesabiwa haki kama tendo ambalo Mungu hufanya kuwa waadilifu, au kwa kuingiza utakaso katika fundisho la imani katika maandiko kuhusu hilo kama kipengele muhimu cha kazi ya Mungu ya kumwokoa mwanadamu. Kwa wana matengenezo, Kristo pekee alimaanisha Yesu Kristo, Mungu mtu, na sio Kristo kukaa ndani ya mwamini kwa Roho Mtakatifu. Kurasa 42. Inapaswa kuonesha kwamba ingawa Ellen G. White na waandishi wengine wa Kiadventista wameonesha Uadventista kama upanuzi wa matengenezo ya kanisa, wamedumisha fundisho la sola scriptura mara kwa mara, yaani maandiko pekee. Maandiko siyo theolojia ya matengenezo, yanatajwa kuwa chanzo pekee chenye mamlaka cha imani yao. Kadiri wale wana matengenezo wanavyofikiriwa kuwa sahihi kimaandiko, mafundisho yao yanakubaliwa, vinginevyo wanakataliwa. Uhakiki wa Paxton ungefaa zaidi kama ungetokana na uchunguzi wa kiufafanuzi uliosababisha tathmini ya ufafanuzi wa Biblia wa Waadventista. Kamwe hajaribu hata mara moja kufafanua kifungu chochote cha Biblia, ingawa anaomba mamlaka ya Paulo kwa theolojia yake ya kuhesabiwa haki. Na haya ndiyo mapungufu. Msomi mzima dokta unaanza kusema eti naagiza mamlaka ya Paulo, si utaje mafungu? Sio tu kwamba Paxton ameshindwa kufahamu kwamba maandiko sio wana matengenezo ndiyo mamlaka kuu kwa Waadventista. Pia ameshindwa kufahamu uelewa wa kweli wa maoni ya wanamatengenezo kuhusu kuhesabiwa haki. Katika kupuuza kazi ya ndani ya Roho Mtakatifu kama sehemu muhimu ya tendo la Mungu la kuhalalisha, Paxton anapuuza motifu kuu ya matengenezo. Luther alipinga tasnifu ya Paxton katika The Disputation Concerning Justification ya mwaka 1536 kwa kudai kwamba harakati hii ya kuhesabiwa haki ni kazi ya Mungu ndani yetu ambayo mapendekezo yetu yanarejelea. Luther's Works imenukuliwa hapo baadaye. Katika kazi hiyo hiyo alieleza mafundisho yake kwamba haki ya Mungu iko nje yetu. Kuwa nje yetu kuna maanisha kutokuwa nje ya uwezo wetu. Nasikia jamani, haki ni miliki yetu bila shaka, kwa kuwa ilitolewa kwetu kwa rehema. Hata hivyo ni jambo geni kwetu kwa sababu hatukustahili. Luther's Work Volume 34 ukurasa 178. Luther alisisitiza kwamba haki ya Kristo iko ndani yetu, japokuwa iko nje yetu kabisa, ndani ya Kristo, na bado inakuwa yetu wenyewe, kana kwamba sisi wenyewe tumepata na kuichukua. Luther's Work Volume 34 ukurasa 347.
Tazama vile vile volume 26 ukurasa wa 26 na 130 na 151. Anasema kwamba haki hii inatolewa na Roho Mtakatifu. Luther's Work volume 27 ukurasa 172 na 238 na 332. Volume 13 ukurasa wa 5. Anasema ni kamili na sehemu kamili kwa kuwa ni kushiriki katika haki ya Kristo isiyo na usawa, kwa vile mwanadamu katika asili yake ya kibinadamu kutoka kwa kiumbe mwenye dhambi. Luther's Work volume 32 kurasa 227 hadi 228 na 232. Licha ya upinzani wake kwa Osiander, John Calvin alifundisha kama Luther juu ya swala hili, ingawa Paxton anafundisha visivyo. Calvin alikataa dhana ya kisomi ya mazoea yaliyoundwa katika nafsi ya mtu na Roho Mtakatifu. Institutes volume 3 kitabu cha pili kurasa wa 5. Hata hivyo alifahamu kuhesabiwa haki, yani kuwekewa, kama kuhusisha muungano wa fumbo na Kristo, ambapo alimaanisha makao ya Kristo ndani ya mioyo yetu. Nukuu nimeweka hapo. Kwa hiyo hatumuoni kama aliye mbali na nje yetu, bali kama vile tulivyomvaa na kubatizwa katika mwili wake. Anakusudia kutufanya wamoja naye, na kwa hiyo twaona fahari kwa kuwa na ushirika wa haki pamoja naye. IBD CF volume 3 kitabu cha kwanza ukurasa wa kwanza na watatu. Haya, Paxton anaonekana kushindwa kutofautisha kati ya haki inayotolewa na uwepo wa Roho Mtakatifu maishani na fundisho la kisomi na utatu la haki muhimu. Ni maoni ya awali yanayolingana kabisa na theolojia ya matengenezo ambayo waandishi wengi wa Waadventista pamoja na Ellen G. White wamedumisha mara kwa mara. Kuna wingi wa kweli wa fasihi ya hivi karibuni ya kitaaluma ambayo haikujadiliwa na Paxton, inayopingana kabisa na tafsiri yake ya matengenezo kutoka kwa maoni ya ufafanuzi au ya kihistoria. Baada ya maisha ya kujifunza, Paul Althaus katika theolojia yake ya Martin Luther, Philadelphia mwaka 1966 ukurasa wa 231, inaweza kueleza kwa muhtasari dhana ya Luther ya kuhesabiwa haki kwa hakika kama hii. Hitimisho. Kwa nini nimeleta hii yote? Huyu mtu ni wa nje, sawa? Anajaribu kueleza mpepeto wa kanisa la Adventista wa Sabato na kusema kwamba unarudia kwenye nini? Ukatoliki wa Kirumi. Hasha, ni uongozi ndio umepepetwa, umerudia huko, lakini kuna wana matengenezo ambao wameendeleza mafundisho ya nini? Ya waasisi. Na hivyo pamoja na kwamba hawezi kuelewesha watu wa nje wanaoguswa rohoni, mpaka mwisho ukweli utashinda. Twende kwenye hitimisho. Katikati ya vilio vinavyochanganya utapeleka ushuhuda maalum, ujumbe maalum wa ukweli unaofaa kwa wakati huu, ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi. SDA Bible Commentary Volume 7 ukurasa 984. Kama hujui ujumbe, nasikia, kama hujui ujumbe huo ni nini, ni namna gani tutaweza kuwa na sehemu katika kuutoa na kuweza kuutambua wakati unapokuja? Shetani amepanga hali ya mambo ambapo utangazaji wa ujumbe wa malaika watatu utafungwa fungwa tu. Tunatakiwa kuwa na tahadhari na mipango yake na taratibu. Hakutakiwi kuwepo na kuondoa ukweli wala kufunika ujumbe kwa wakati huu. Ujumbe wa malaika watatu lazima utiwe nguvu na kuthibitishwa. Sura ya 18 ya Ufunuo inafunua umuhimu wa kuleta ukweli bila kuwa katika viwango vilivyopimwa, lakini kwa ujasiri na nguvu. Kumekuwepo na kupapasa papasa katika kuhubiri ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe haujatolewa kwa wazi na kwa pekee kama ulivyotakiwa kuwa umetolewa. Evangelism ukurasa 230. Kazi yetu sasa ni kuamsha watu. Shetani pamoja na malaika zake wote ameshuka chini na nguvu kuu kufanya kazi kwa kila udanganyifu unaowezekana kupingana na kazi ya Mungu.
Bwana ana ujumbe kwa ajili ya watu wake. Ujumbe huu utapelekwa watu wakubali au kuukataa. Kama ilivyokuwa siku za Kristo, kutakuwepo njama za hali ya juu za mamlaka za giza. Lakini ujumbe hautakiwi kufunikwa kwa maneno laini au hotuba za staha ziliazo amani amani, wakati hakuna amani kwa wale wanaogeuka mbali kutoka kwa Mungu. Signs of the Times Volume 3 ukurasa 441 ya Desemba 23, 1897. Kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha. Kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu. Testimonies for the Church Volume 5 ukurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu hapa kuna kitabu au vitabu. Badiliko la kupokea utatu kwa Waadventista. Shilingi 2500 kwa rejareja. Shilingi 5000 kwa rejareja, 2500 ikiwa unachukua nakala zaidi ya 20. Pale Kenya ni shilingi 300. Unaweza ukamwona Onderi. Na bahati nzuri leo ametutembelea. Kingine ni shirika la Kanisa la Mungu, nyumba iliyojengwa mwambani, shilingi 6,000. Pale Kenya ni kati ya shilingi 350 na 400. Kingine, neno alifanyika mwili, uungu, Roho Mtakatifu na gharama kubwa ya wokovu wetu. Kinazungumza juu ya nini? Ya uungu. Shilingi 8,000. Kwa pale Kenya nadhani kinaweza kuwa kinauzwa kati ya 400 na 500. Anasema vitabu vinaelezea historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa katikati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa siku ya Jumamosi, kwani uongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na Shetani. Na ndiyo maana huyu Mwanglikana anatoa tathmini kwamba kanisa limerudi kwenye nini? Ukatoliki wa Kirumi. Ni kweli kabisa. Kwa nini? Ile haki kwa imani, kuhesabiwa haki, hawavielewi, na wanapovielezea wanaelezea kama Wakatoliki, kama wao Evangelical Christians, anasema wanaoguswa rohoni wanavyoeleza. Kwa hiyo sasa vinachanganya ulimwengu. Haya mambo yalitakiwa kuelezwa vizuri na wana matengenezo wa sasa. Asema ukweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au shairi, na utajisomea mwenyewe baada ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma vitabu hivi ili ukate shauri. Pia kuna kingine nimeambiwa kwamba kinadhani Jumatatu takichukua, Omega ya uasi wa kuogofya kwa Waadventista wa Sabato, ni kurasa 400. Sijajua kitauzwa shilingi ngapi, lakini kinaweza kuuzwa kati ya 10,000 hadi 12,000, ni kikubwa kidogo. Anasema kwamba pia angalia tovuti yetu, yani www.reformedremnants.org au tovuti mpya www.reformedremnants11.org ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi na ubatizo, nipigie simu saa yoyote na nitakuletea katika namba zinazopita kwenye skrini. Wito. Alimaye nafaka ni haki yake kulima kwa matumaini, naye apulaye nafaka ni haki yake kutumaini kupata sehemu yake. Wakorinto wa kwanza 9 mstari wa 10. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Benki. Jina la akaunti ni SDRR. Namba ya akaunti ndio hiyo inapita kwenye skrini. Mitandao ya kipesa, M-Pesa, Airtel Money na Tigo Pesa ndio hiyo inapita kwenye skrini. Karibu tena kesho tuendelee na somo jingine. Naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, tuko mbele yako. Mpepeto, MTIKISIKO unaendelea. Wale walio wako tunaomba ukapate kuwalinda na ukaweze kuwaimarisha katika ukweli, na hasa hizi kweli za milele.
Wajue wapi kanisa katika uongozi limepoteza dira na kaweze kurejelea mafundisho ya kihistoria ambayo yalitolewa kwa waasisi. Tupe ujasiri wa kusimama na kunena ujumbe wa Eliya na kuishi ujumbe wa Eliya. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho idara bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni tujifunze.
Pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.